Hussein Bakari Chande, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kwa MTORO. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, mimi pia ni mzaliwa wa kijiji hiki cha Kwa MTORO. Kijiji cha Kwa MTORO ni cha muda mrefu sana kwa kweli. Kilianza kabla hata Nairobi haijaanza. Lakini Nairobi imetupita, imekwenda mbali. Tatizo kubwa katika kijiji hiki ni maji. Maji ndio shida, hasa wakati wa kiangazi. Miaka hii mitatu labda mvua zimenyesha nyingi, imekuwa nafuu kidogo. Lakini shida kubwa ni maji. Kwa kweli tuseme tunashukuru sana ujio wa SWAGASWAGA, na ndio maana hata sisi tukawakaribisha, tukawapa mpaka eneo, tukasema nyinyi mkihitaji nini tuko na nyinyi, eneo hili hapa. Imetusaidia kwa kweli, wametengenezea maji, wamechimba kisima, maji haya yanatusaidia katika jamii ambayo iko inayozunguka sehemu hii. Pia hata shuleni kulikuwa kuna shida sana, kutoka shuleni mpaka kwenda kwenye maji umbali ni mrefu sana. Lakini baada ya kuwa hapa kisima kimeanzishwa na maji yanatoka, basi kwa kweli tumekuwa tukipata maji kwa urahisi zaidi kutoka shuleni kuja kuchota hapa. Alafu pia tunashukuru kwa sababu baada ya kuongea kwa muda huku wamesema kwamba sasa tunaweka utaratibu wa kupeleka maji shuleni. Na niliongea na meneja akaniambia kwamba utaratibu wote, vitu vyote vimeshakamilika, wakati wote maji yatakwenda shuleni. Kwa kweli niseme heko kwa SWAGASWAGA, niseme heko kwa wale wote ambao wamesaidia katika mradi huu kuja ili kusaidia maji. Huku nyuma kuna kisima sisi tulikuwa tunaita Firigina. Kule ukienda na kingine kwa Mwichande, mimi Mwichande lakini ndio kisima cha kwetu. Ukienda pale kwenye zamu usiku kucha, pale maji huwezi kuyapata. Kuna siku moja mimi nilikuwa nalala nalinda yale maji napata shilingi 100 100. Sasa nimelala nimejisahau. Kumbe chui naye ana shida ya maji. Akaja pale kuja kuingia. Na kuja kushtukia hivi, kuja kutazama miguu ya chui mpaka sehemu zote niliacha kulinda yale maji nikarudi nikasema basi niache. Hiyo ni kuonyesha shida ya maji iliyopo hapa kwa MTORO. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli ujio wa SWAGASWAGA kwenye hiki na wengine wanaokuja tunaomba tusaidie. Tumesikia kwamba kuna mashine zinakuja kwa ajili ya SWAGASWAGA, basi waje watuchimbie watuongezee visima ili shida ya maji iwe ni hadithi iliyopita huko nyuma. Baada ya kusema hayo, karibuni sana. Mimi kama mwenyekiti wa kijiji, kwa niaba ya kijiji kizima, wabunge wetu tunaomba karibuni sana, mjisikie siku nyingine kuja kututembelea. Mimi kwanza niwaombe wananchi waache kabisa huu utaratibu wa kuharibu hii miundombinu, kwa sababu hii miundombinu ndio inatusaidia sisi tuweze kuondokana na shida ya maji. Lakini kwa kweli wanaoharibu tumesha jaribu kuwafuatilia kwa karibu. Kwa sasa hivi hizo tabia zimeisha, hazipo tena kwa sasa hivi.
Zamani tulikuwa tunalala kwenye kutafuta maji hata siku 3 tunapata zamu. Majukumu mengine tulikuwa tunashindwa kuyatimiza kikamilifu kwa sababu ya nini? Ya shida ya maji. Watoto wadogo walikuwa tunaacha nyumbani, wengine tunakwenda nao ambao wananyonya kwenye kulala kwenye maji. Lakini sasa hivi tunashukuru, tumeshaanza mwanzo mzuri hapa. Tunafanya shughuli zetu kwa ufasaha. Watoto wakitoka shuleni wanakuta chakula tayari kipo. Zamani tofauti ilikuwa hakuna hata vyakula. Waume zetu tulikuwa tunawaacha wamelala kitandani, tunaenda kutafuta maji. Na ndoa zilikuwa zinafanya nini? Zinayumba kwa sababu ya nini? Kuacha wenyewe. Pia nao walikuwa hawana imani kama ni maji kweli au kuna shughuli nyingine.
Zamani tulikuwa tunapata shida kufuata maji umbali mrefu, na sasa tunachota maji hapa karibu na shule. Tulikuwa tunafuata maji umbali mrefu na ilikuwa ni hatari kwa watoto wa kike. Kwa sasa tunachota maji karibu. Asanteni sana Pori la Akiba SWAGASWAGA, na tunaahidi tutawatunza wanyamapori.
Jina ninaitwa Asia Lamga, ni mbunge wa vijana taifa, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Siku ya leo tumekuja katika pori la akiba, hifadhi yetu ya SWAGASWAGA, na tumekuja kukagua miradi mbalimbali. Nichukue nafasi hii kuwapongeza watu wa TAWA kwa sababu yale maono ambayo Mheshimiwa Rais siku ya jana ambaye aliweza kuambia majeshi kwamba kutumia maeneo yao kama sehemu ya uzalishaji, basi tunaona manufaa ya jeshi la TAWA kwa sababu hapa miradi mbalimbali wameweza kuifanya. Wamejenga majengo, ofisi, lakini nyumba za askari, lakini kubwa zaidi wameweza kuisaidia jamii. Hapa tuko eneo la Kwa MTORO na hili ni bomba la maji ambapo hichi kijiji kizima kero yao kubwa ya kwanza ilikuwa ni kero ya maji kwa miaka kadhaa nyuma. Lakini baada ya watu wa TAWA kuleta mradi huu, wananchi wa hapa sasa imekuwa ni tiba na suluhisho la upatikanaji wa maji. Lakini kubwa zaidi kuna shule ya msingi hapa jirani. Kwa hiyo na hii imekuwa ni sehemu ya suluhisho ya wanafunzi kuweza kupata maji na kuendelea kuishi katika mazingira yao kwa utulivu. Lakini tuwapongeze zaidi kwa sababu mradi huu sio hapa tu. Wanaweka miundombinu sasa ya kuweza kufikisha Maji shuleni na kusaidia kijiji hiki. Lakini si hivyo hivyo, wameweza kusaidia miradi mingine mbalimbali kama kwenye mashule, lakini pia kwenye zahanati, lakini pia kugawa vifaa kama baskeli za watu wenye uhitaji maalum na kadhalika.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.